Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana katika mjadala ambao tuko nao hapa kujadili kuhusiana na chanzo na suluhu ya vitendo vya uhalifu vinavyofanywa na vijana katika maeneo mbalimbali nchini. Tumesikia masakata mbalimbali, mfano maeneo ya Dar es Salaam, vijana ambao wamekuwa na vikundi mbalimbali vya uhalifu, mfano Panya Road na maeneo mengine pia wakijiita majina tofauti tofauti. Na tuangalie kwa kina nini kinafanya vitendo hivi viendelee kufanyika na hali ikoje nchini hivi sasa na nini ambacho kitasaidia basi kuweza kukomesha jambo hili. Tutazungumza katika mjadala huu na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne Muliro, lakini pia tutakuwa na mtaalamu wa masuala ya saikolojia ambaye ni Geoffrey Mwamnyanyi, na wewe mtazamaji unaweza ukashiriki katika mjadala huu kwa kutoa maoni yako ama kutoa ushauri, nini ambacho unaona kinapaswa kufanyika ili kuweza kukomesha vitendo hivi, na tuandikie ujumbe katika kwa njia ya WhatsApp kupitia 0763809770, 0763809770. Tutumie ujumbe huo mfupi namna gani ya kuondokana na vitendo hivi vya uhalifu vinavyofanywa na vijana hawa, lakini tutakuwa na mjadala hapa ya kujadili hili kwa kina, na ujumbe wako nitausoma hapa studioni kadiri ambavyo tunaendelea na mjadala huu. Tuanze na mtaalamu wa saikolojia Geoffrey Mwamnyanyi. Geoffrey, habari za asubuhi, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana. Habari ya studio.
Habari za hapa ni nzuri kabisa, na kabla hatujaanza kuangalia mamlaka zinafanya nini na nini ambacho kinapaswa kufanyika, hebu tuanze sasa katika muktadha huu wa kisaikolojia. Vitendo kama hivi vinazidi kuripotiwa katika jamii, inatupa tafsiri gani? Nini kinaisibu jamii hasa?
Ukiona vitendo vya namna hiyo vinatokea kwenye jamii, hasa kwa rika la namna hiyo, picha ya kwanza ambayo sisi kama wanajamii tunapaswa kuipata ni kuporomoka kwa sehemu ya maadili. Maanake unazungumza habari ya namna ya kulea watoto, kuna sehemu ambapo kidogo kuna changamoto. Na kwa nini kuna changamoto? Kwa sababu umri wa vijana ambao tunawazungumza ni ule umri ambao tunasema ni wa kupevuka, hasa kuanzia miaka hiyo ya 14 mpaka miaka 18 na kuendelea hapo. Kwa hiyo kuna daraja la kimalezi ambalo pengine limepungua kiasi ambacho kwa umri wao walipaswa kuwa mashuleni, kwa umri wao walipaswa kuwa kwenye baadhi ya vyuo, lakini sasa hivi tunazungumza wanaonekana kuwa ni vijana ambao hawana kazi na wanajaribu kujihusisha na masuala hayo. Kwa hiyo pamoja na kuwa hawako shuleni, lakini walipaswa kuwa ni watu ambao fikra zao zinajikita kwenye namna ya kuwa watu bora, kwa sababu ndio wakati ambao identity wameshaipata. Sasa wanafikiria namna ya kuwa kina nani kwenye jamii psychologically. Ni umri ambao kwa sehemu kubwa sio watoto na wala sio watu wazima pase, kwa sababu wanaendelea kukua kwa maana ya kukua kihisia, kukua kimwili, kukua kifikra. Kwa hiyo picha ya kwanza inayokuja ni kwamba jamii imepungua kwa sehemu fulani kimalezi, ndio maana tunapata vijana ambao wanajihusisha na uhalifu moja kwa moja kama hivi.
Sawa sawa. Ukiangalia katika mazingira kama haya kuna kitu ambacho pia kinatengenezwa kwenye jamii, kwa sababu tumesikia kunakuwa na hali ya hofu, watu wakiwa wanaogopa wakati mwingine hata kutoka usiku ama kupita maeneo ambayo labda hayana watu na vitu kama hivyo. Vitendo kama hivi vinaweza kutengeneza mazingira gani ya kisaikolojia miongoni mwa wanajamii?
Unajua, hofu sio kitu kibaya. Good luck. Hofu ni kitu kizuri kwa mwanadamu kwa sababu inamsaidia yeye kuweza kujilinda, lakini hofu inapokuwa imevuka mipaka ndio changamoto inaanzia hapo. Sasa uwepo wa vitendo vya namna hii kwa vijana hivyo, tena kwa mashambulio ambayo yanafanywa, tumekuwa tukiyaona kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia vitu vyenye ncha kali na kuwadhuru watu kwa namna ambayo haina utaratibu, inazua kwanza inaondoa uhuru wa mtu kufanya mambo yake kwa kadiri ya muda ambao wanautumia, kwa sababu kama hawana muda maalum wa kukuvamia, maana yake ni kwamba inawezekana wewe ukawa na shughuli zako za kujiingizia vipato, au una majukumu yako mengine ya kutoka kwenye majukumu ya makazini kama kwenye maofisi. Kwa hiyo wewe tendo la kuwa unafanya kazi mathalan, kwa mfano sasa hivi hapo kazini, lakini unajua unarudi kidogo muda umechelewa, unakuwa muda unavyozidi kwenda unaondoka kwenye ufanisi wa kazi yako kwa sababu ya kuhofia namna ya kufika nyumbani kwako. Kwa hiyo moja inaondoa inajenga picha ya kwanza ya kushindwa kuwa mfanisi kwenye majukumu unayoyafanya. Lakini pili, uhuru wenyewe wa kibinadamu. Binadamu anapaswa kufanya vitu vyake uhuru, lakini asivunje sheria na kuwaudhi watu wengine. Kwa mantiki hiyo, kama wewe unaondolewa uhuru wako wa kufikiria katika mtiririko sahihi, kwa maana ya kuwa na amani, tayari hiyo ni sehemu pia ya athari ya kisaikolojia. Lakini cha tatu, watu wanahofia pia kwenye uhai wao, kwa maana ya kwamba mtu, unajua kila kitu tunachokifanya duniani, good luck pamoja na wengine hapo, tunalinda uhai. Yaani wewe ukiugua unaenda hospitali ili ulinde uhai wako, unaahirisha kufa. Ukiwa unatembea unataka usalama kwa sababu unalinda uhai wako. Mali na vitu vingine vinakuja kama sehemu ya pili. Kwa hiyo haki yako ya kwanza kimsingi ambayo ipo pia kikatiba kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapata shambulio. Kwa hiyo kisaikolojia inakujengea sasa, sio hofu tena, inakujengea zaidi ya hofu. Kwa hiyo inakuondoa kwenye utaratibu wako wa kawaida wa maisha wa kufikiria. Na hofu ikizidi sana, unaanza kutengeneza mental picture, na kama itakaa mpaka ifike kuwa chronic, maana yake sasa utaanza kuelekea kwenye hatua zingine ambazo utahitaji therapy kubwa ya kitabibu kwa maana ya psychological therapy.
Naam, asante sana Geoffrey Mwamnyanyi kwa ufafanuzi huo wa utaalamu wa kisaikolojia. Pamoja na hayo, kama ambavyo tumekujuza, tutakuwa na mjadala hapa endelevu na mwenzetu David Wakarungi yupo maeneo ya Kunduchi, moja kati ya eneo hapa Dar es Salaam, akizungumza pia na moja kati ya familia ambayo kijana wao anatuhumiwa pia kwa vitendo hivi kushiriki. Na moja kwa moja tuungane naye David Wakarungi, habari za huko na karibu sana, utujuze.
Naam, naona David Wakarungi bado hajawa tayari, lakini muda si mrefu tutaangalia hapo namna ambavyo vitendo hivi vimekuwa vinaleta kadhia na masaibu kwa wanajamii, lakini pia namna ambavyo vijana wadogo wanavyoingia katika mkumbo huu na wengine pia kujikuta wakipoteza hata uhai wao kutokana na vitendo kama hivi ambavyo vimekuwa vikifanyika aidha kwa kutuhumiwa, liwe ni kwa kweli ama si kwa kweli. Lakini tuangalie mfano wa familia hii ambapo kama hili alivyotudokeza hapo na mwenzetu David Wakarungi ana tujuza kwa kina kuhusiana na hili. David Wakarungi, kama unanisikia, karibu sana, tuambie uko maeneo gani na nini ambacho kimetokea hapo.
Asante sana Good Luck po na kamanda hapo studioni pamoja na Hilda. Asante, nimekuwa nikifuatilia mjadala. Na sisi huku tulipo ni Mtongani Kunduchi ya hapa jijini Dar es Salaam. Tumekuja kufuatilia hili swala ambalo limebeba maslahi mapana kweli kweli ya umma. Na Azam TV katika kipindi cha Morning Trumpet tumepata fursa adhimu ya kuzungumza na familia ambayo kwa namna yake iko na kisa cha tofauti, kwa sababu katika familia hii yupo kijana ambaye ana miaka 19 yuko kwenye mikono ya polisi, ambaye tunaweza tukasema alikuwa katika hao vijana ambao wanashikiliwa na polisi walikuwa wakijihusisha na hayo masuala ya uhalifu, tunaweza kusema hivyo. Lakini pia kuna kijana hapa ambaye ana umri wa miaka 40, naye akiwa ni mtoto katika familia hii. Yeye alijeruhiwa na vijana waliokuwa wakifanya, tunaweza tukasema hivyo, Panya Road, lakini alikuwa kwenye shughuli zake, hakuwa nyumbani. Kwa hiyo familia hii iko na visa hivyo kwa namna moja. Na katika kuangalia hiki kisa tuko na baba mzazi pamoja na mama mzazi wa familia hii. Wametuheshimisha kwa kubali kutoa ushirikiano wa aina yake, lakini pia Tupo na mwenyekiti wa mtaa huu wa Mtongani Kunduchi, na kwa kuanza kabisa katika mazungumzo yetu haya tutazungumza na mama mzazi kiti, na muda ukituruhusu basi tutaungana na baba ambao tayari wametukaribisha na wanasema wako tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya kujenga. Na kwanza kabisa mama ambaye tuko nayo ni Mama Pili Wambura Chacha. Huyu ni mama wa kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa yuko katika mikono ya jeshi la polisi. Lakini pia mwenyekiti tulionaye yeye anaitwa Tabu Athman Tabu. Huyu ni mwenyekiti wa Mtongani Kunduchi. Yuko kushoto kwangu hapa. Na kwanza tuanze na mama ambaye nimekuambia anaitwa Pili, tani wangu huyu. Mama, habari za asubuhi?
Nzuri za kuamka.
Ndio. Kwema.
Kwema.
Poleni na yote.
Asante.
Ndio.
Kwa kwanza mimi naitwa Pili Wambura Chacha. Mimi na kijana yuko kwenye mikono ya polisi. Anaitwa Mawine Salumu Mwalimu, ambaye nimemzaa mwaka 2003.
Ndio. Asante. Ana miaka 19 sasa hivi. Unaweza ukatueleza kidogo maisha yake ya utotoni kabla tujaangalia maisha yake akiwa amejielewa? Alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Ya utotoni alikuwa anaenda shule vizuri, kasoma vizuri mpaka akafika form 1. Baadaye tena hapo akaanza kuleta nini? Utata. Tukawa babake akawa anafuatilia shule.
Utata alianza kuleta akiwa darasa la ngapi?
Yuko form 1.
Ndipo alipoanza kuleta utata.
Form 1 alianza kuleta utata. Kaenda pale kwa mwalimu akamwelezea. Ikabidi mwalimu akasema mtafutie shule nyingine. Tukatafuta shule tukakosa. Tukawa tunamwambia wewe usijihusishe na makundi ya nini? Na makundi ya kijinga kijinga, kwa sababu wewe bado mdogo. Unaona? Wewe bado mdogo. Kwa nini unahusisha na vikundi vya kijinga? Tukatafuta shule tukakosa. Kwa hiyo ndo akawa yuko hapa nyumbani. Anakaa hapa nyumbani. Saa zingine anarudi usiku, tunamkalisha chini mimi na kaka zake na baba yake na ndugu zake wengine. Usifuatilie mambo ya vikundi, polisi sio kuzuri. Unaona? Kwa hiyo tukawa tunamwambia, tulikuwa tuchoki kwa kweli kumwambia kijana. Kumwambia kwamba usifanye maovu, usiungane na vikundi vya kijinga. Unaona?
Na hivyo vikundi nyie mlifahamu vipi kwamba yuko na vikundi?
Sisi watu, kuna kijana mmoja alikuwa anakaa hapo juu, akaja akaleta mashtaka akasema kwamba amemwibia simu yake. Unaona? Kwa hiyo alivyokuja yule kijana tukamuuliza, akasema mimi sikuiba, ila kuna mtu alinituma nikamchukulia hiyo simu atanipa 100,000. Kwa hiyo alivyomchukulia ile simu kumpa yule kijana, yule kijana akaondoka na simu Mbagala. Kilichojiri baba yake akalipa 200,000. Kwa hiyo kesi kaishia hapo polisi. Mama askari akasema basi elewaneni, kwa vile hiki kitu alitumwa, elewaneni ili malize kesi hapa.
Na umetueleza hapo kwamba aliacha shule baada ya kumtafutia ikakosekana, lakini akawa hapa nyumbani. Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka gani? 2000 na ngapi?
Hilo hakumbuki mama na baba, lakini tunaweza tukaangalia kitu kingine. Na waweza kutuambia katika maisha yake hayo sasa, wakati anarudi usiku, mienendo yake ilikuwa iko vipi baada ya kuwa hayuko shuleni?
Alikuwa anarudi usiku, akirudi usiku tunamwambia usirudi usiku. Kwa hiyo tukawa tunampiga biti kwamba hatutaki rudi usiku kwa sababu hakuna mtu wa kukufungulia mlango. Kwa hiyo akawa anaenda anarudi, analala, asubuhi anaenda na shughuli zake. Anaenda anarudi, analala, asubuhi anaenda na shughuli zake.
Yeah. Na shughuli zake hizo zilikuwa ni zipi ambazo mlikuwa kama mlikuwa mnazifahamu labda?
Shughuli zake alijiungaga mnadani, akawa anabeba beba mizigo. Alikuwa na mwenzake, akamwambia bwana twende tukajiunge mnadani.
Ndio. Na turudi, wewe ni mzazi. Katika kumkuza na kumlea ulitamani awe kijana wa aina gani na ulitamani atimize ndoto gani?
Nitamani asome ili baadaye anisaidie, atusaidie sisi wazazi na jamii.
Na hilo tunaona labda baadaye anaweza akabadilika akawa kijana mzuri sana. Lakini ni katika wakati gani ulikaa nayo na ulimwambia nini na ulimweleza nini wakati ambao unaukumbuka haswa?
Nilikuwa namwambia kila siku, na tulikuwa tunamwambia na babake kila siku, tulikuwa tunamwambia swala hili. Tunabidi wewe ubadilike, usijiingize kwenye makundi ya kipumbavu, kwa sababu utakuwa, sababu hapa Mtongani jina lako ni kubwa. Mtu anaweza akafanya kitu ukaambiwa ni wewe. Kwa mfano, kuna dada mmoja pale walimkaba watoto wa Tegeta. Akaja akasema kwamba hakuja siku hiyo ile, alikuja kijana huyo akasema, mama, pale kuna mdada kanisingizia mimi nimeiba simu wakati sio mimi. Waliomuibia vijana wa Tegeta, ilikuwa siku ya sikukuu ya mwaka mpya. Naona akaja yule dada akatuma watu. Alikuwa ameenda Mbuyuni, anahusisha na mambo ya nini na bajaji. Kwa ameenda Mbuyuni, wakaenda akamfuata kule, wakaenda akamweka ndani. Kwenda kumweka ndani, akakaa hapo siku mbili, ya tatu akampeleka Kawe. Kwenda kule yule dada alipofika kule akasema sio huyu. Kuna kijana mmoja mfupi hivi na mwingine ndo alikuwa ananikaba. Ikawa sasa yule dada akawa haendi kule polisi.
Ndio. Na mama Pili, tunaweza kufahamu labda uliwahi kusikia kwamba anatumia kilevi chochote kwa upande wa bangi ama pombe ama vilevi vingine?
Hapana, kwa sababu siwezi kwa hapa nyumbani, sijui kwa huko nje.
Hakuwahi kuja labda kuwa katika hali hiyo, mtu ambaye akatumia, si unamuona labda anayumba yumba ama anaweza kuongea maneno ambayo unaona huyu si akili yake?
Hapana, yule hajawahi pombe, hajawahi kunywa.
Ndio. Marafiki zake umesema alikuwa katika vikundi. Marafiki zake aliwahi kuja nao hapa?
Kuna kipindi alikuwa anakuja nao nikawapigia biti, nikamwambia mimi hapa sitaki, nyinyi ndio mnaniharibia mtoto wangu. Kwa hiyo sitaki muongozane naye. Ndio nilivyomwambia yule kijana. Tulikuwa tunamsihi sana na babake na ndugu zake, tunamsihi sana kwamba usifanye maovu. Siku ukikamatwa kwa vitu ambavyo labda umeiba simu au umeiba kitu chochote, mimi sitokufuatilia kwa kweli, kwa sababu itaonekana mimi ndo naye kufuga. Na mimi sitaki kijana wangu aharibike kwa kweli.
Ndio. Asante. Huyo ni mama Pili, anaitwa Pili Wambura Chacha. Ni mama wa kijana mwenye umri wa miaka 19, kijana ambaye kwa sasa yuko mbaroni na anashikiliwa na jeshi la polisi. Ni miongoni mwa vijana ambao Kamanda Sirro anafahamu vyema wako chini yao. Na turudi studio kwa ajili ya kupata habari. Tukirejea yupo mwenyekiti tutazungumza naye, lakini pamoja na baba, muda kama utakuwa unaruhusu. Tunaendelea kuangalia hili swala ambalo limebeba maslahi mapana ya umma wa Watanzania.
Nakushukuru sana David Wakarungi, na tutarejea kwako hapa kwa kadiri ya muda utakavyokuwa unaruhusu, na asante sana pia kwa kutupa kisa hicho cha familia ambayo imekumbwa na masaibu haya. Na tayari hapa studioni tuko na kamanda wa Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne Muliro, kwa ajili ya kuzungumza sasa hali ikoje katika jiji hili ama katika mkoa huu ambapo visa hivi pia tumeviona vikiripotiwa mara kadhaa, na katika eneo hilo la Kunduchi ni miongoni tu mwa baadhi ya maeneo ambayo yamekumbwa na changamoto hii. Kamanda, karibu sana.
Asante sana.
Habari za ulinzi na usalama wa Dar es Salaam.
Jukumu hili linaendelea vizuri. Tunaendelea na kutekeleza majukumu ambayo tumekabidhiwa kisheria kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mali zao wanaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tunaendelea kutekeleza jukumu hili.
Na amekuwa mkifanya operation na hasa pia alipogongelea msumari mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam RC Makalla kwamba mnafanya operation maalum hiyo ya kuwanasa vijana hawa ambao wanajishughulisha na uhalifu. Kwa sasa hali ikoje?
Bado tunaendelea. Kimsingi operation hii maalum inakwenda vizuri, japokuwa bado kuna matukio machache hapa na pale, lakini kwa sehemu kubwa inakwenda vizuri na tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana yale maeneo ambayo ni korofi, yani hotspot areas, maeneo ambayo ni korofi ambayo kwa kumbukumbu, kwa rekodi inaonyesha kwamba matukio yanayofanana na haya yanatokea mara kadhaa. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wananchi wa maeneo yale kuhakikisha kwamba usalama unaimarika.
Na maeneo hayo yamebaini ni yapi hasa?
Ukiangalia kumbukumbu zinatuonyesha maeneo ya Kitunda kumekuwa kuna matatizo siku za nyuma, lakini maeneo ya Chanika, maeneo ya Tegeta, maeneo ya Kunduchi kule Mtongani, Kwa hiyo maeneo hayo tunaangalia kwa karibu sana, lakini hatujikiti kwenye maeneo hayo tu, tunaangalia mpaka Pugu, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani, Pugu Stesheni, Pugu Mnadani, lakini tunaiangalia pia eneo linaitwa Majohe. Majohe, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule kule. Yote hayo ni maeneo ambayo kusema kweli lazima tuyaangalie kwa karibu sana. Maeneo kama ya kule Mbagala, Sabasaba pale, lakini Buza wanaita Buza kanisani, Buza shule, Buza wanaita kwa Mama Kibonge.
Ndio.
Maeneo yote hayo ni tunahakikisha kwamba yanakuwa kwenye vidole vyetu, kwenye fingertips, kuhakikisha kwamba usalama unaimarika zaidi na makundi ya kihalifu hayapati fursa ya kuweza kutekeleza makosa ya kijinai.
Ni vitu gani ama chanzo ambacho mmekibaini katika maeneo haya na katika kuwahoji pia vijana ambao wako chini ya uangalizi wa polisi?
Mara nyingi sana wahalifu wanaotenda makosa ya kijinai, ukiacha yale mengine ambayo yanakuwa ni moral behavior, yako katika category, yapo katika aina fulani fulani. Yapo matukio ambayo yanafanyika kwa malengo ya kuwania mali. Kuwania mali ni kama hivi, mtu anaweza akakujeruhi, lakini kukujeruhi kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kutaka kuchukua kitu fulani. Lakini yapo matukio ambayo mtu anakujeruhi tu, anaishia kukujeruhi. Lakini aina hii ya uhalifu ambayo unaona tunashughulika nao, unakuta malengo zaidi ni kuwania mali, yani properties. Na mali zinaweza kuwa ni fedha au ni vitu. Kwa hiyo aina ya uhalifu ambao umeibuka kwa hivi karibuni ambao unahusisha vijana wenye umri ambao tumeutaja mara kadhaa, miaka 13 mpaka 22, unakuta wanawania zaidi mali. Mali kwa maana ya pesa na kwa maana ya simu au vitu vya kielektroniki, ikiwepo runinga.
Na tathmini ni ipi sasa tangu umeanza mchakato wa kuwanasa mpaka hivi sasa? Jana nafikiri tumeshuhudia wengine 23 wamewekwa mikononi mwa polisi. Mpaka hivi sasa ni vijana wangapi ambao wako chini ya uangalizi wa polisi?
Ukiangalia hivi vitongoji ambavyo viko katika jiji la Dar es Salaam vina kizazi ambacho kimekuwa, yani generation. Kuna watoto wanamaliza darasa 7, kuna watoto wanamaliza kidato cha 4, kuna watoto wanamaliza kidato cha 6. Kwa hiyo kuna watoto hawakumaliza darasa la 7 pia. Yani umeniuliza nini umechokibaini. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano ukimkuta kijana ambaye amejiingiza kwenye matukio haya ya kihalifu, hakumaliza darasa 7, labda ameishia darasa la 5, unagundua kabisa kwamba ule mfumo wa elimu wazazi au walezi kutoa usimamia umechangia yeye kupata fursa ya kujiunga na makundi.
Na kabla kuangalia sasa kwa kina nini ambacho mmekibaini katika mchakato, nitaka kujua mpaka sasa ni vijana wangapi ambao mmeshawakamata?
Kama umefuatilia kwa karibu sana taarifa zangu, mara ya kwanza tulikamata vijana kama nakumbuka 15, lakini mara ya pili tukaenda tukafanikiwa kupata 23, lakini hapo katikati kabla 23 tulikamata vijana wengine 11 maeneo ya Nyantira pale Kitunda. Kwa hiyo ukijumlisha unaweza ukaipata idadi nzuri ambayo iko kwenye mtiririko kulingana na jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya kazi na kutoa taarifa.
Ndio. Mmekuwa mkiendelea na zoezi hili. Asante sana. Jumanne Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, tuko naye hapa bado, na mwenzetu David Wakarungi yupo Kunduchi, moja ya maeneo ambayo visa hivi vimeripotiwa. Tutaungana naye pia muda si mrefu, lakini tupo pia na mtaalamu wa masuala ya saikolojia ambaye atatueleza pia kinaga ubaga tafsiri ya kisaikolojia kile ambacho kinaendelea na nini ambacho pia kinaweza kikafanyika. Lengo kubwa ni kutafuta suluhisho. Tunaendelea kujadili kuhusiana na chanzo na suluhu ya vitendo vya uhalifu ambavyo vinafanywa na vijana hapa nchini. Tumeshuhudia makundi mbalimbali ya vijana wadogo kama vile Panya Road na vingine ambavyo vimekuwa vikitekeleza uhalifu wa wizi na uporaji na kujeruhi pia baadhi ya wananchi. Na nikukumbushe tu kwamba tuko hapa studioni na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, miongoni mwa maeneo ambayo yameonekana kuathirika zaidi hapa nchini. Lakini pia tuko na mtaalamu wa saikolojia Geoffrey Mwamnyanyi, Na vile vile mwenzetu David Wakarungi yupo katika moja ya familia ambayo imepata masaibu haya, kwa maana ya kijana wao kujikuta yuko mikononi mwa polisi baada ya kujiingiza katika vitendo kama hivi. Na David Wakarungi, pengine uendelee pale ulipokuwa umeishia, na ulituahidi kwamba utazungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapo kujua pia nini ambacho kinaendelea huko mitaani. Karibu sana.
Asante, good luck. Na tunaendelea hapa ni kwa kuweka taarifa sahihi, tuko mtaa wa Mtongani Kunduchi na mwenyekiti wetu anaitwa Tabu Athman Tabu. Baada ya kuwa tumeongea na mama hapo awali ambaye anaitwa Pili Wambura Chacha, lakini muda ukituruhusu pia tutaongea na baba ambaye anaitwa Salum Mwalimu Mawine. Sasa ni mwenyekiti. Mwenyekiti, habari za saizi?
Mzuri tu.
Ndio, pole na hongera kwa kazi.
Shapoa na asante.
Ndio. Mwenyekiti, sehemu yako ni sehemu ambayo pia ilikumbwa na masaibu ya vijana wa Panya Road kufanya matukio. Waweza kutupa taswira kidogo?
Ni kweli imetokea kwenye tarehe 1 mwezi wa 5 na baadhi ya vijana wamekamatwa. Kweli kitendo hicho kimefanyika.
Ndio. Na labda unaweza ukatuambia mtindo wa maisha kwa vijana wa eneo lako hili unauzungumziaje na unakutisha ama unakupa amani kiasi gani?
Mtindo wa maisha ni ya kawaida tu, lakini kwa kitendo hichi lazima kitishie amani, kwa sababu hakijawahi kutokea na ndio kimetokea. Maana ukisema hakijawahi kutokea na hakitokei si kweli, kwa sababu ndio tayari kimeshatokea. Isipokuwa sasa ni kujipanga tu katika utaratibu mwingine wa maisha.
Ndio. Mfumo wa usalama wa mtaa wako wa Mtongani Kunduchi ukoje?
Ulinzi upo, ulinzi shirikishi kwenye mitaa yote, hata hapa tulipo, kama alivyomsikia mama amesema, ulinzi upo, isipokuwa wale vijana walitime mapema kabla watu hawajaanza kuingia katika nafasi zao za ulinzi.
Ndio, unapokuwa unakutana na wananchi wako au katika hiyo hali ambayo huwa mna vikao na nini, mmewahi kujadiliana hali ya tabia na mienendo ya vijana wenu?
Tabia na mwenendo vinakuja pale mzazi anapokuwa na matatizo na mtoto wake. Ndio anakuja ofisini, tutakaa tunaongea nao na kuongea na watoto na wazazi kwa pamoja, kwa sababu wazazi nao wana nafasi zao na watoto nao na haki yao ya kucheza au kutembea.
Sasa pengine mnaona kuna haja sasa ya mtaa kama mtaa kukaa kujadiliana mienendo ya wazazi ili kila mzazi awajibike na mtoto wa mwenzake na mtoto wake pia.
Hilo lipo kwa sababu hata hivyo utakuta mzazi mtoto wake mwingine akiambiwa mzazi wako mtoto wako anafanya kitendo fulani, utakuta mzazi mwingine anakuja juu anakuambia si kweli, lakini mpaka likitokea ndo anathibitisha kweli mtoto wangu alikuwa anafanya hivi. Na wazazi wanawasema watoto wao, lakini kuna wengine wanafaidika na watoto wao kwa vitendo hivi. Sasa hili ina maana hili inakuwa ni fundisho sasa kwa wale ambao wanaona wanafaidika na watoto wao. Anapompoteza mtoto ndo anakuja majuto sasa. Sasa ningejua ningemuonya na yeye asiendelee na kazi kuifanya.
Sasa mwenyekiti, kwa kumalizia tu, una wito gani sasa kwa wananchi wa mtaa wako huu, lakini pia wewe ukiwa kama kiongozi ukiwawakilisha wenye viti wengine wa mitaa mingine yetu hapa Tanzania?
Kwanza tupunguze anasa zile za kwenye video na kwenye michezo, kwa sababu video nazo zinafundisha vitu vingi. Ule uwazi wa kuwa watu wanaangalia muda wote kwa video ndio inafundisha vitu vingi kwa vijana wetu. Na sasa turudi katika misingi ya kidini. Kama watoto nao wanasoma wanapitia mambo ya dini, haya mambo kidogo yatakuwa yapungua na pengine yakaisha kabisa siwepo. Lakini sasa hivi watoto wamepotea kabisa katika mafundisho ya dini, tumeingia sana katika mambo ya video mtaani. Hilo ni jambo ambalo linazidi kupotea jamii katika maisha.
Ndio. Asante. Huyo ni mwenyekiti Tabu Athman Tabu, mwenyekiti wa Mtongani Kunduchi kama tulivyomsikia. Hapa muda si mrefu atakuja kukaa baba mzazi ambaye anaitwa Salum Mwalimu Mawine, lakini baba akiwa anaelekea kukaa hapa, nizungumze na mama ambaye nilikueleza hapo. Hili jambo ni tunaweza kusema ni jambo serious na limebeba maslahi mapana ya taifa, lakini utani miongoni mwa Watanzania hauweki pembeni. Huyu ni mtani wangu pia. Mama, nirudi kwako wewe mtani wangu. Sasa unazungumza na kijana wako. Baba, karibu sana. Mama, tuambie sasa, unadhani ikitokea ametoka kule, ameachiliwa ama amepata dhamana ama mambo yatakavyokuwa tu vyovyote, akarudi katika mikono yako, ni maneno gani ambayo utamwambia kama mzazi na ni mipango gani ulionayo kwa kijana wako?
Mimi na mipango kama hivyo, babake akamtafutia leseni, Na siku iliyotokea tukio alikuwa kwenye bajaji, anaendesha bajaji. Tokea kipindi kile alivyotoka polisi tukamwambia, akawa amejiunga na kuendesha nini bajaji. Akasema mama, mimi nataka mnitafutie nini bajaji. Tukamwambia leseni, ngoja tukutafutie leseni. Kwa hiyo tumeshatafuta leseni na hivi leo kapigiwa simu akachukua leseni. Kwa hiyo
Na maneno ya kumwambia ambayo kama mzazi sasa, na unaweka mikakati gani ya kufuatilia sasa hicho utakachomwambia kuhakikisha anakuwa kijana mwema?
mimi mikakati yangu kama mzazi, siwezi kumweka mtoto wangu kwenye maadili mabaya. Kama ataendelea na mambo ya ujinga, akikamatwa basi aende Segerea tu. Sababu yule kijana bado mdogo. Sababu ndio tunavyosema, oh, wazazi wanalea vibaya watoto. Hayo ni malezi ya watoto, kwa sababu mtoto anapotembea huko nje huwezi kujua anafanya nini, wewe utajua kaenda kazini. Kumbe anaenda kuingia kwenye mambo ya kijinga. Kwa hiyo mimi ninachotaka, tutakaa chini, kaka zake, baba yake na ndugu zake wengine, tuzidi kumwambia. Na leseni ndio hii, tutamtafutia bajaji, tunataka tumtafutie bajaji ya kwake mwenyewe ili ajiendeleze na maisha.
Asante sana. Huyo ni Bi Pili Wambura Chacha, mama wa mzazi wenye kijana mwenye umri wa miaka 19. Lakini pia kwa sasa tumepata tena fursa adhimu ya kuzungumza na baba. Yeye anaitwa Salum Mwalimu Mawine. Baba, kwanza pole na yote.
Asante sana, asante sana.
Ndio. Na baba, waweza kutuambia katika yote wewe umewajibika kwa kiwango gani hasa katika malezi hadi leo ambavyo tunazungumza?
Mimi nashukuru kwanza ujio wenu. Cha pili nasema mimi mtoto yule amezaliwa kweli, tumemlea, tuna watoto 6. Yule ndo wa mwisho. Kwa hiyo sisi kwetu tegemewa mtoto wa kwanza, mtoto wa mwisho, lakini mtoto wa mwisho ametugea changamoto kiasi fulani. Lakini mwisho wa siku baada ya Afande Silo mimi kumuomba mara ya mwisho kwenda kumtoa Kawe, basi tukakaa nayo na akabadilika kweli maadili. Tukamwambia maisha yako sasa hivi yako hatarini. Kwa hiyo punguza vitu vya ajabu ajabu kama alivyosema mama mtu, vikundi achana navyo, jitegemee, utapata haki yako kwa halali, usitaki kunyang'anywa wala nini. Ulipofikia sasa hivi pabaya. Kwa hiyo kweli ametuelewa, akawa yuko Mbuyuni anafanya kazi za boda nini bajaji. Akasema baba, ni mimi nataka leseni. Tukamwambia chenye maana ndio hicho ulichoongea. Kweli tukajitahidi mimi na mama yake na ndugu zetu tukampatia leseni.
Bajaji alikuwa akiendesha ya kukodi ama ni ya nani?
Bajaji ya
Kumradhi, lakini kwa kuweka mambo sawa ni kwamba tupo Kunduchi hapa Mtongani, na huyu ni baba wa kijana ambaye yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi, miongoni mwa vijana takriban 49. Ndiyo mzee wangu, tuendelee.
tukaamua akapata leseni. Kwa hiyo tunashukuru amebadilika, tumekaa naye baada ya kutoka kule Kawe kule. Afande Silo baada ya kunisaidia, tumeshukuru, tumekaa naye, amebadilika jana. Yuko Mbuyuni na kweli tumempatia leseni.
Ndio.
Sasa hii bajaji kama deiwaka alikuwa. Sasa ilikuwa akabidhiwe bajaji ya kwake yeye mwenyewe sasa kama driver.
Ndio. Na kabla tujarejea studio, marejesho yake nayo ulikuwa ukiyafuatilia yalikuwa vipi?
Kweli maendeleo yake yalikuwa mazuri kwa sababu napita pale Mbuyuni namkuta yuko pale. La nikifika pale bwana huyu yuko wapi Mawine? Ametoka amempeleka abiria kweli.
Ndio. Na baada ya kuwa amekamatwa sasa kule, mmeenda polisi, na kama mmeenda mmeambiwa nini?
Nimeenda nilivyoambiwa baadaye nimeenda Mbweni, mambo kapelekwa Mbweni. Nikaenda Mbweni kituo cha kwanza nikaambiwa yuko Masaiti. Kweli nikarudi nikakuta askari pale, nikasalimiana nao, nikawaambia hali halisi. Lakini nikaambia basi mimi naomba nionane na Mawine ili niongee naye. Nikaambia bwana hauruhusiwi kuongea naye wala kumuona. Nikamwambia basi hamna shida. Wakaniambia wewe kwa nani? Mimi babake mzazi. Akaniambia unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi bwana nafanya kazi ya ulinzi. Kwanza nilikuwa kituoni hapo. Afande Silo mwenyewe anajua nilikuwa kituo cha polisi miaka 3.
Ndio. Na kwa hiyo kuna taratibu gani kwa sasa?
Taratibu mimi nilikuwa naomba kama ingewezekana, kwa sababu kule kuna mchujo, unamwangalia huyu kweli ndio au huyu sio. Kama ndio basi aende jela akafungwe tu, na kama sio, mimi nilikuwa naomba niende tumchukulie hata zamana turudi nao kijana, kwa sababu amebadilika maadili yale yaliyokuwa mwana mwanzo sio sasa hivi sasa.
Ndio. Ndio. Asante sana. Huyo ni anaitwa Salum Mwalimu Mawine, ni baba wa kijana huyo ambaye tunamtaja kwa jina moja Mawine, kwa sasa akiwa chini ya jeshi la polisi. Lakini kama baba, una wito gani kwa wazazi wengine?
Mimi wito wangu kama alivyosema mwenyekiti, tusitegemee watoto wakaenda wakaiba huko, sisi tukaja kunufaika. Wakae na watoto wao, wawape somo kwamba dunia sasa hivi imebadilika, mambo udokozi umeshapitwa na wakati. Wafanye kazi za kujitegemea ili walete kipato kwa wazazi wao. Wasiwafumbatie watoto ambao wanaleta makosa, haipendezi. Tutaharibu dunia nchi yetu hii. Wengine watakuwa majambazi wa kutupwa, haipendezi.
Ndio.
Usikae na mtoto jambazi, kaa na mtoto mwema ambaye unampa maadili na akubali ya kibinadamu.
Ndio. Asante. Ni tuko hapa Mtongani Kunduchi, tumeongea na wazazi wote wawili kwa maana ya baba na mama ambao wametueleza kuhusiana na kijana wao, lakini wakiwa na matumaini kwamba kijana atazidi kubadilika. Lakini pia umesikia sauti, umemuona na umemsikia mwenyekiti naye amezungumza. Huku hatuna la ziada, tuendelee kuiombea jamii, lakini kila mtu awajibike kwa namna yake ili kuhakikisha mustakabali unakuwa mwema kwa kila mtoto anayezaliwa hapa Tanzania.
Naam, shukran sana David Wakarungi kwa hayo ambayo umetukusanyia, na tutasikia kutoka kwake pia Kamanda Muliro kwa ufafanuzi. Lakini kabla ya kusikia kwake, turejee kwake Mwamunyanyi ambaye ni mtaalamu wa saikolojia. Kwa kumalizia, tumesikia yote haya na pande zote hizi, ni kwa vipi hawa vijana pia wanaweza wakabadili mienendo yao?
Kuna kwanza kama umemsikia kamanda wakati anazungumza mwanzoni, alizungumza habari ya generation kwa maana ya kizazi ambacho ndio kinapitia hiyo changamoto. Lakini ukiwasikiza wazazi pia utapata hiyo picture ya kwamba kuna changamoto ambayo wanakuja kuigundua baadaye. Psychologically tunasema mtoto anaanza kupata ile reasoning, uwezo wa kufikiria kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5. Hapa ndio mahali ambapo unatakiwa usementi uwezo wa mtoto kufanya machaguzi ya vitu gani afanye kwenye maisha yake. Baadaye anakuja kwenye miaka 8 mpaka 9 ndio anatafuta ile identity yake, anajijua yeye ni nani. Kwa hiyo ukichelewa kumlea vizuri kwenye haya mazingira, automatically huku kwingine ataanza kupigana na mazingira ambayo ama atabebwa na mob psychology au atapoteza fikra yake kwa sababu ya ile kukosa misuli ya uwezo wa kujigundua alipokuwa katika ule umri mdogo. Sasa hao wameshaingia, mambo mawili yanaweza kufanyika kwenye jamii yetu ili kusaidia. Moja, hao ambao wameshajiingiza moja kwa moja wanahitaji usaidizi wa kwanza wa kujitambua, ile self identity, wajielewe wao ni kina nani. Wanajielewaje? Kwa kupata kwanza kuelimishwa. Lakini hawa watu kamanda anaweza kuambia hapo vizuri, wako kwenye makundi tofauti kwenye level yao ya kiufahamu. Kuna wale ambao tayari wanasimama kama walimu wa hao wengine kuwafundisha, na kuna wale ambao wameingia kwa sababu ni wanafunzi wa kujifunza hayo matendo ambayo wameyafanya. Sasa hao elimu yao ni tofauti. Hao ambao wamekwisha ingia kwa maana ya kwamba ni chronic kwenye hizo hatua, wanahitaji angalau kupata usaidizi, tunasema si ni ile ni harsh treatment. Unawatreat kwa namna ambayo watajutia vitendo ambavyo wamevifanya wasiweze kurejea tena, ili kurudisha hali yao ya nidhamu ya kawaida. Lakini hao ambao wamekuwa wanaanza kujifunza wanahitaji maelekezo ama mafunzo ili waweze kujua kuchagua kitu gani cha kufanya, kitu gani cha kutokufanya, hata kama wana mahitaji ambayo yanawazunguka kijamii. Kwa hiyo kuwasaidia hawa ni maeneo mawili tofauti, lakini katika msingi mmoja wa kuwaelimisha. Kuna kuwaelimisha kwa kuwaadhibu kidogo, lakini kuna kuwaelimisha kwa kuwasaidia kuzungumza nao, kwa maana ya kwamba wametoka kwenye hatua ya utoto, sasa wanaenda katika hatua ya maisha ya kujitegemea, kupata ile identity ya kwao peke yao kama wao kama binadamu.
Nashukuru sana Mwamunyanyi, shukran sana kwa ufafanuzi huu wa kitaalam kabisa kuhusiana na jambo hili. Shukran sana, na tumalize mjadala huu hapa studio sasa tukiwa na kamanda wa Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne Muliro, na tuweze kusikia pia sasa ni ipi mikakati ya jeshi la polisi, kwa sababu tumeona kuna hao ambao ndo wanaibuka, ndo wanaibukia, lakini kuna ambao hivi vitendo wamekuwa wakivitekeleza, na kama ambavyo tumeona mfano mmoja, kuna huyu kijana yeye alikuwa akifanya hivyo akawa amekamatwa, amepelekwa kituoni, akaachiwa, lakini bado ameendelea kufanya. Jeshi la polisi mnavyowakamata hawa vijana mnawasaidia kwa namna gani, na kwa namna gani pia mnaisaidia jamii kuhakikisha kwamba vitendo hivi haviendelee?
Kwanza ukiangalia mfumo ambao umekuwa ukitumika kutekeleza majukumu ya jeshi la polisi, lakini maboresho ya kitaaluma, maboresho ya kiutendaji ambayo yapo kwenye ile hati ya maboresho ya jeshi la polisi, utagundua kwamba upo mtizamo wa kisayansi wa jinsi ya kushughulika na vitendo vya kihalifu. Lakini pia ukiangalia muundo wa jeshi la polisi, ipo kamisheni ambayo ni maalum kwa ajili ya ushirikishwaji wa umma katika kutumia mbinu mbalimbali ambazo sio mbinu za misuli, sio mbinu za nguvu katika kuzuia vitendo vya kihalifu. Kamisheni hiyo ni ya ushirikishwaji wa umma ambayo pamoja na mambo mengine inalo jukumu la kutoa elimu juu ya wananchi mbalimbali ambao wako katika rika tofauti tofauti, kwa sababu inatambua baadhi ya makosa yanatendeka kulingana na umri. Kuna rika mtu anaweza akajikuta anaingia katika makosa fulani, kuna rika fulani anaingia makosa fulani, na rika fulani makosa fulani.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kushirikiana na mamlaka zingine za kiraia na zile ambazo sio za kiraia katika kuhakikisha swala la usalama linadumishwa, ikiwa ni pamoja na kuwahusisha wananchi mbalimbali kwa karibu kuyatambua makosa, kwamba makosa haya yakitendeka yanaweza kaleta madhara gani kwa mtu mwenyewe binafsi, lakini kwa familia na kwa jamii kwa ujumla. Kwa mfano, mtu anapotenda tukio la kihalifu, yeye kama yeye anapata madhara ya moja kwa moja. Kwa mfano, unapojiingiza kwenda kufanya tukio kubwa la kihalifu ukiwa na panga, ni dhahiri watu wanaweza wakakasirika na waka react. Unaweza kujikuta unapata madhara, unajikuta unapata madhara makubwa ambayo yanaweza akasababisha wewe aidha ukapoteza maisha au ukapata madhara kwenye mwili wako au vile vile ukajikuta unaishia kwenye mikono ya kisheria.
Naam. Naam, nakushukuru sana, ni kuache pia uendelee na majukumu mengine. Shukran sana. Asante sana kwa ufafanuzi huu ambao umetupatia. Ni Muliro Jumanne Muliro, kamanda Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam, tukijaribu kudurusu namna ambavyo tunaweza tukaona chanzo, lakini pia kuangalia suluhisho la jambo hili. Tumepata mtazamo wa kitaalam, mtaalamu wa saikolojia tutuambia ni namna gani jamii inaweza ikaondokana na vitendo hivi, lakini pia mamlaka namna ambavyo zinaendelea kuisaidia jamii, na kwa hakika kazi hii imekuwa ikiendelea kufanyika, imeendelea kufanywa na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa sawia. Naam, tunahitimisha hivyo mjadala huu na sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu.